John. Johnny.
Mke wangu asemaje?
Kunaendelea nini mbona mimi sielewi?
Nasema?
Nakuuliza kunaendelea nini mbona mimi sielewi?
Kunaendelea nini kuhusu nini? Kunaendelea nini yani?
Kunaendelea nini mbona mimi sielewi? Kwa nini unanificha mambo mengine?
Najua sikuelewi hata mimi ueleza kuhusu nini.
Yaani wewe umenioa hiyo miaka yote, alafu unakaa unanificha mambo mengine. John, niambie kunaendelea nini? Mimi sielewi kabisa, niambie kunaendelea nini?
Wewe ni mke wangu, tumeoana miaka. Nikitembea ni wewe, nikipumua ni wewe, nikiwaza ni wewe mke wangu Amelia. Nakupenda na kuthamini ajabu. Sasa hii hadithi unaoleta wewe inanipa kizungumkuti.
Na sasa kama unanithamini, kama unanipenda, kwa nini unanificha? Kwa sababu gani?
Sielewi unaongea kuhusu nini? Mbone si uniweke wazi basi.
John, unanificha nini nakuuliza tena?
Mimi sina nacho kuficha mke wangu.
Shika. Hii ni nini? Hii account ni ya nani? Na hichi kikadi ni cha nani?
Sasa ni kadi yangu hii. Kadi yangu tu hii.
Kwa hivyo ni yako. Yaani sasa kila kitu hiki kimekuwa ni chako, si ndio? Si chetu, ni yako. Haya, sawa, mbali yote na haya kwamba kuwa ni kadi yako. Na kufulia nguo, nasafisha makabati, nasafisha kila kitu nasafisha. Hichi kadi ulikuwa umekificha wapi?
Hii kadi mimi nilikuwa nimeweka tu chini ya begi. Begi letu la nguo hapo.
Ulikuwa umeweka nini?
Chini ya begi.
Yaani pia bado waendelea kunidanganya kabisa. Haya, kama ulikuwa umeweka chini ya begi, pale kwa meza imefikaje?
Mke wangu, lakini umepata kwa meza wewe?
Hichi kikadi pale kwa meza kimefikaje? Pale kwa meza imetoka kufanya nini?
Basi
Kwa hivyo sasa imekuwa sasa ni kudanganyana, si ndio? Imekuwa sasa kutoka kwa masanduku, vitu vya tembea tembea vikienda kwa meza venyewe. Yaani hivyo, si ndio?
Sio hivyo, lakini unavyochukulia labda tu imeenda hapo bahati mbaya, mimi sikujua.
Sasa kama unaweza kuficha account, ni vitu vingapi unanificha wewe mwanamume?
Hakuna kitu na kuficha mimi.
Hii ni ya nini Johnny? Yaani wewe tumekaa sasa ni miaka. Tumeishi mimi na wewe. Hii unaambia hii kwanza kadi vile inavyokaa kinakaa kimekaa miaka sijui ni mingapi hiyo. Ina miaka mingapi hiyo kadi? Ulikifungua lini? Ama hiyo account ulifungua lini? Na ni ya nani na ni ya nini? Ya kufanyia nini hiyo account? Yaani wewe hivyo vitu vyote tunalala na wewe kitanda kimoja. Na kufulia nguo na yaani umenioa miaka yote hiyo alafu unanifichia kikadi, si ndio? Inamaanisha kuna vitu vingine unanifichia basi wewe, si ndio? Hii nakuuliza ina miaka mingapi kwanza?
Si mwaka juzi tu.
Yaani ukaamua kunifichia kabisa. Mbona basi mawe hii nyumba hukunifichia wakati wote tukijenga? Kwa nini hukujenga peke yako ukamaliza? Na tukajenga sote tukamaliza sote. Kwa nini? Kwa nini? Simiti, mchanga, kwa nini hukunifichia vote hivi?
Sasa mbona
Nyumba tukajenga sote pamoja. Kwa nini unifichie hichi kidude?
basi niache nijieleze. Niache nijieleze tafadhali.
Jieleze, jieleze nikusikize. Jieleze. Tena unaeleza haraka haraka. Niambie nakusikiza mimi.
Hii kadi nilikuwa nimeweka tu pale. Akaunti nilifungua kwa ajili ya akiba na kwa ajili ya siku zetu mbaya ambazo zitakuja. Kuna wakati sasa tuko sawa, lakini kuna wakati hali yetu itakuwa ngumu. Nimeweka tu kwa ajili ya hali zetu.
Siku mbaya zitakuja kwako peke yake, si ndio?
Kuna wakati tutakuwa hatuna chochote. Hii itatusaidia.
Itakusaidia wewe mwenyewe kwa sababu mimi hujanihusisha. Hujaniambia. Na hii akaunti sijui. Hivyo vyote tunavifanya kwa pamoja.
Hilo naelewa.
Huku unaniambia kabisa. Haya, hizo pesa unaziweka hapa ndani unazitoa wapi?
Mbona mke wangu unachukua?
Unazitoa wapi pesa ambazo zinaingia hapa ndani? Na hujawahi kuniambia. Na ukizitoa ukiziweka hapa ndani unazipeleka wapi mwisho? Unazipeleka wapi? Kwa hivyo inamaanisha wewe umefungulia mwanamke mwingine, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha umefungulia nani?
Inakujaje sasa hiyo?
Mbona hukuniambia?
Mambo ya wanamke wengine inakujaje hapa?
Mbona hukunihusisha hapo? Mbona hukunihusisha?
Si hili ni jambo rahisi mbona?
Kwa hivyo inamaanisha na mwanamke mwingine John nje, si ndio?
Sasa swali la mwanamke mwingine linakujaje kwa kadi?
Yaani wewe unazifanyia hizo fununu ambazo unazisikia mimi John, yaani ziwe za kweli kabisa. John, wewe ndio kunifanyia mimi hivyo kweli John? Alafu hapo kwanza angalia vile ambavyo umevaa. Yaani umevaa vizuri, alafu eti tumbo lisiloshiba. Yaani Wewe ulimaliza shule lini? Hichi kitabu cha watoto wanafunzi sasa wewe
Jamani, si mimi nilikuwa nimetoka tu hapa nasoma. Kuna shida gani?
yaani unanifunga macho John ili nimejua.
Ili iweje yani?
Nimejua John alivyofanya, nimejua mimi.
Kwa sasa tunaongea kuhusu nini?
Yaani sasa yani ndio umenifanya mjinga kabisa. Yaani ndio uniziba macho kabisa yani.
Amelia anakuuliza tunaongea kuhusu nini? Ni kadi, ni mwanamke ama ni kitabu sasa?
Yaani wewe unaniziba macho unanifanya mimi mjinga, si ndio? Sasa yaani sasa ndio umenifanya kile ambacho nasikia.
Nikueleweje sasa hivi?
Yaani John unaniletea kwangu nyumbani. Yaani kile ninachosikia John, yaani wewe unakunifanya mimi. Kwa hivyo inamaanisha mwanamke mwingine basi ndo muhimu sasa. Si lazima mjenge nyumba eh. Nyumba yangu mwenyewe haijaisha. Yaani wewe umeenda kumaliza mwanamke mwingine. Mwanamke mwingine umemjengea nyumba. Mimi John yangu hujaimaliza. Yaani John wewe ndio kunifanya mimi hivyo John.
Yaani hivi
Yaani huniambii kwamba umefungua account. Alafu kwa nje unaona kwa. Sasa na maisha huyo mwanamke ana watoto pia basi.
wanashangaza.
Huyo mwanamke ana watoto wangapi John? Hebu niambie huyo mwanamke ana watoto. Maana mimi sina hata mmoja hapa John. Halafu John inamaanisha kwamba hizi pesa unazoziweka hapa lazima umemjengea nyumba wewe. Halafu mimi nyumba yangu John haijaisha, umeacha vile haijaisha John. John, halafu mimi niko tu nasema nimeolewa.
Sasa najielezaje? Nasemaje ndo nielewe? Kana kufungua akaunti mbaya. Ni akiba tu ya kesho. Leo hali shwari, kesho kuna dharura. Tutafanyaje kama tutakuwa sina akiba kama mwanaume? Kwani ndoa ama ndoano jameni?